Karibu sana, tuendelee kupeana story mbalimbali ambazo zina trend kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Cha kufanya tu ni kusubscribe hapa na kuturn on notification kwa ajili ya story nyingi zaidi ambazo zinafanya poa huko mitandaoni. Na kitu kikubwa ambacho kimeweza kutufikia sasa hivi ni kuhusiana na kile ambacho Mbosso ameweza kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kwenye Insta story ambapo ameonyesha ni machungu kiasi gani ambayo anayapitia kwenye kipindi cha hivi karibuni kutokana na tukio kubwa ambalo limeweza kujitokeza kwenye familia yake, na ni jambo ambalo kiukweli limeonekana kumgusa mno Mbosso kwa jinsi vile ambavyo aliweza kuposti, lakini pia ujumbe ambao aliweza kuandika. Nadhani wengi tunamfahamu Mbosso kuwa ni mtu ambaye ana ukimya mwingi sana, na kwa muda mrefu amekuwa kimya huko kipindi cha nyuma mpaka pale ambapo alipoweza kuachilia ngoma zake. Lakini pia Mbosso ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya poa sana kwa kipindi cha hivi sasa kutokana na ngoma zake ambazo ameweza kuziachilia. Lakini pia ukiangalia hata vile ambavyo maisha amekuwa akiishi, basi ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya Mbosso kuendelea kuzungumziwa kila siku kupitia kwenye maeneo mbalimbali. Sasa Mbosso kwenye Insta story yake ameweza kushare nasi maumivu mara baada ya maumivu, lakini pia ni furaha, naweza nikasema hivyo, mara baada ya baba yake kunusulika kwenye tukio la ajali ambalo liliweza kutokea na hii gari kwa jinsi vile ambavyo imeweza kupostiwa na maelezo ambayo Mbosso aliweza kuyatoa, inaonyesha wazi kabisa kwamba hii ilikuwa ni gari ambayo baba yake alikuwa akitembelea. Hapa namzungumzia baba mzazi wa Mbosso ambaye ni Mzee Kirungi, na kwenye hii gari bwana, baba mzazi wa Mbosso aliweza kupata ajali. Mara baada ya kupata ajali, jambo ambalo lilikuwa ni jema zaidi, yeye aliokoka kwenye hii ajali, hakuweza kupata madhara makubwa, japokuwa aliweza kupata na yale madhara madogo madogo. Na jambo kubwa zaidi ambalo limeonekana kumgusa Mbosso na kumshtua ni vile ambavyo gari hii ilikuwa imeharibika, lakini bado baba yake mzazi akaweza kutoka hapa, na ndio jambo ambalo pia limefanya Mbosso kuposti ujumbe kupitia kwenye Insta story yake akiwa anamshukuru Mungu, lakini pia akionekana kuwa na mshangao kwenye hii ajali ambayo iliweza kujitokeza. Sasa Mbosso ameweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka kwamba pengine leo tungeongea mambo mengine kabisa kuhusu baba yangu Mzee Kirungi, ila alhamdulillah ametoboa hapa, Mungu ni mwema, akaweka na emoji za kushukuru. Sasa mara baada ya Mbosso kuweza kuandika hivi, ujumbe wake umesambaa sana huko mitandaoni na watu mbalimbali pia wameweza kutoa maoni yao na mitazamo tofauti kuhusiana na hichi ambacho Mbosso ameweza kukiposti kwa kuonesha kwamba Mungu ni wa kushukuriwa sana mara baada ya kuweza kumwokoa baba yake kwenye ajali hii ya gari ambayo iliweza kutokea. Na wengine wameweza kumwambia kwamba Mbosso, kama ajali hii ingeweza kusababisha maafa kwa baba yake, basi ina maana wengine wangeweza pia kutafsiri tofauti kile ambacho kingetokea hapa. Sasa mara baada ya Mbosso kuweza kuposti hivi, comments zimekuwa ni nyingi sana, na hapa nitakusomea comments chache tu kati ya nyingi ambazo watu waliweza kuzishusha mara baada ya Mbosso kuweza kushare video ambayo inaonyesha gari likiwa limeharibika kweli kweli, lakini pia na ujumbe wake huu ambao aliweza kupachika mara baada ya kuposti hilo gari ambalo linasemekana kwamba ni gari alilokuwa akitembelea baba yake mzazi na Mbosso mpaka pale alipopata ajali, na mwisho wa siku gari iko garage kwa ajili ya matengenezo. Na huyo kwanza amekuja kuandika hapa kwamba pole sana Mbosso kwa haya matukio jamani, wasanii kwa nini amekuwa akijirudia kila siku, ila Mungu amponye jamani Mzee Kirungi, maana tungeumia sana. Mwingine pia ameweza kuandika kwamba Mungu ni mwema, amemkomboa baba yako kwenye ajali kama hiyo. Kweli hilo ni jambo la kushukuliwa sana, lakini wasanii mbona kama sikuamini. Haya, mwingine pia ameweza kuandika kwamba Mbosso, mimi nakupenda sana, sitamani kuona unaingia kwenye maumivu makubwa kiasi hicho. Mungu amponye baba yako, amwepushe pia na majanga kama hayo. Na huyu pia mwingine ameweza kuandika kwamba mzazi ni mzazi jamani, angalia jinsi Mbosso alivyoumia baba yake kupata ajali hii ya gari, lakini Mungu ni mwema, amemponya Mzee Kirungi, bado tuko naye sana na tunatamba naye. Na wa mwisho kabisa ameweza kuandika hapa ujumbe wake kwamba jamani jamani, hizi ajali zitakuja kutumalizia watu wetu. Ona Mungu tuepushe na hizi ajali, maana kama Mbosso angekutana na hili tukio kubwa la baba yake kupata ajali na kupata madhara makubwa, sijui ingekuwaje leo hii tungekuwa tunalia na Mbosso hapa.
So ndo baadhi ya comments pia kufuatia kile ambacho Mbosso aliweza kushare nasi kwenye ukurasa wake wa Instagram, akionyesha ni kwa namna gani vile ambavyo baba yake mzazi ameweza kunusurika kwenye ajali, na ni jambo ambalo yeye binafsi anasema anamshukuru sana Mungu kwa kuweza kumponya baba yake. Tafadhali nawe pia tuandikie comment yako kwenye hili, lakini kikubwa subscribe hapa kama bado hujafanya hivyo.